Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali.
Naam. Naam.
Na leo tunaendelea katika darsa yetu yenye anwani inayosema hifdhu sihati lmawjuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka.
Tayib.
Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, katika siku ya leo tunaendelea na darsa letu ambalo tunakwenda kutazama halfabiru wa amradul borostata, kwa maana mchaichai na maradhi ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunakwenda sawa hapo mzee?
Naam.
Yaani mchaichai na maradhi ya prostate, kwa maana tezi dume, iwe tadakhumul borostata, iwe kuvimba kwa tezi yenyewe, awil iltihab, au kadhalika infection ya tezi, au sirtanul borostata, au kansa ya tezi dume. Mchaichai una nafasi bora ya kumnusuru mwanadamu kutokana na mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaratibu gani na kwa namna gani? Twende sambamba katika hali ifuatayo. Mashekhe zetu alituambia tahtawi halfabir ala ghaniyatin min alfitaminat ka vitamin C, A, B9, B6, B5 na B3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kadhalika walituambia mashekh zetu ya kwamba mchaichai kwa namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala una utajiri wa vitamins za aina mbalimbali ikiwemo vitamin C, vitamin A, vitamin B9, vitamin B6, vitamin B5, vitamin B3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zote zinapatikana katika halfawir, kwa maana mchaichai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa mzee? Wakadhalika almaadin, kadhalika ndani ya mchaichai Allah subhanahu wa ta'ala Amejaalia kuna aina ya madini haya yafuatayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kuna annuhas. Katika mchaichai kuna madini ya shaba. Tunakwenda sawa? Kuna shaba katika mchaichai, we mzee. Lakini kadhalika walpotasium, na kuna madini ya potassium yanapatikana katika halfabir, kwa maana mchaichai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walkalsium, na madini ya calcium yanapatikana katika halfabir biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa maana mchaichai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walmagnesium, kadhalika ndani ya mchaichai inapatikana madini ya magnesium biidhnillah, wa zinc, na madini ya zinki, walhadid, na madini ya iron au chuma, wa silonium, na madini ya silonium, walmanjaniz, na madini ya manjaniz. Haya yote yanapatikana katika mchaichai. We mzee unaujua eh? Una kila kitu ule mchaichai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. So mnakunywa kunywa tu, lazima ujue hicho unachokunywa kina nini ndani yake. Tunakwenda sawa hapo? Lakini kadhalika mashekhe zetu akatuambia min alfawaidi halfabir lirijal, miongoni mwa faida za mchaichai kwa wanamume, innaha tazidu hormon adhukurati atestosteron binisbati lilborostata tusaidu halfabiri ala takhfifi liltihabati fi lborostata. Wakasema mashekhe zetu kwa hali ya namna hiyo, faida inayopatikana katika mchaichai kwa wanamume ina uwezo wa kuzidisha kiwango cha homoni ya kiume ambayo inaitwa testosterone binisbati lilborostata. Hii inakwenda sambamba na kuitengeneza vizuri prostate au tezi dume iwe katika hali yake iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sio mnakunywa tu makafeni katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lakini kadhalika tusaidu halfabir, kadhalika vile vile na msaada mkubwa sana mchaichai ala takhfifi liltihabati fil borostat, katika kupunguza na kumaliza kabisa infection katika sehemu ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa na mikwaruzo au michubuko au ukawa na bakteria wanashambulia katika tezi dume, tumia sana mchaichai, una nafasi nzuri ya kumaliza matatizo ya prostate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio leo unasikia we mzee. Lakini kadhalika mashekh zetu akatuambia taduru lbaula wabitali tusahimu fi tathhiri almasaliki albauliya. Wakasema vile vile mchaichai kama mtu atautumia ni mzuri sana kwa yule mtu mwenye tatizo la mkojo unaobana au unaoziba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wabitali kama haitoshi, tusahimu fi tathhiri almasaliki albauliya, husaidia sana katika suala zima la kusafisha njia za mkojo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe ambaye pia njia za mkojo zina mashaka, tumia sana mchaichai we mzee, mambo yatakwenda sawa biidhnillah. Tunakwenda vizuri eh? Ndio mchaichai huo ujue insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tusaidu ala taftiti alhasa, una nafasi nzuri sana mchaichai kuondosha vijiwe katika sehemu ya figo au katika sehemu ya mathanna, kibofu cha mkojo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kuna alhasa alkuliyawiya walhasa almathanna walhasa almurariya. Sawa? Kuna wakati kijiwe kinaweza kupatikana kwenye figo, kuna wakati kijiwe kinaweza kupatikana katika kibofu cha mkojo, na kuna wakati kijiwe kinaweza kupatikana katika nyongo. Ni hatari sana hiyo kwa mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Sasa mchaichai una nafasi nzuri ya kuondosha kile kijiwe katika sehemu ya figo. Wayujaddaru istisharatu tabib, na anapewa ishara, yani huyu mtu ya kwamba ajitahidi sana kutafuta ushauri kutoka kwa nani?
Kwa daktari, inda al-ashkhasi almusabina bilfashli alkulyawi, na hasa kwa wale watu waliosibiwa na matatizo ya kufeli kwa figo. Hawa tunawashauri sana watumie nini? Mchaichai, kwa sababu una nafasi bora wa kutengeneza masali kwe albaulia, maana yake zile njia za mkojo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukizungumzia jihazul bauli, system ya mkojo, maana yake unazungumzia figo, unazungumzia ini, unazungumzia kibofu cha mkojo, zile halibaini na vingine vinavyohusika na swala hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? No. We mzee ukitumia hii mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika mashekh zetu akasema tusaidu ala taqlili hajmi alkatli sulbati almawjudati fil kulyatain, inasaidia sana katika kupunguza kiwango cha kijiwe ambacho kinachokuwa, ambacho kijiwe hicho kikatengeneza ugumu katika sehemu ya figo, jambo ambalo linaloweza kupelekea kwa huyu mwanadamu figo zake zikapoteza utendaji na mwisho wa siku zikafeli, na ikawa ni hatari katika afya na maisha ya mtu huyo katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo pakitumiwa vizuri mchaichai biidhnillah, una nafasi nzuri ya kupunguza kiwango cha katla, yani kile kijiwe ambacho kigumu kilichopo katika sehemu ya figo za huyu mwanadamu, ili mambo yabaki kuwa salama, figo zifanye kazi vizuri, maisha yaendelee kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Halfabir, mchaichai ni kitu bora sana lau kama utatumia kwa utaratibu uliokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika tanqa ad-damma waljisma min as-sumumi walmawaddi ad-darra. Lakini kadhalika vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, halfabir, kwa maana mchaichai una nafasi nzuri ya kusafisha damu. Wewe mwenye damu chafu tumia mchaichai. Mchaichai una nafasi nzuri ya kusafisha nini? Waljisma, na kusafisha mwili, mina sumumi, kutokana na sumu za aina mbalimbali. Kama mwili wako umetengeneza sumu, basi tumia sana mchaichai, unaua sumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walmawaddi dhara, lakini hata maadini ambayo yana madhara mwilini, hii inapunguza, inaondosha, inanyonya, ndiyo maana yake katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
No.
Kwa hiyo tumia sana mchaichai, majambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ule mchaichai wewe unaujua? Ule mchaichai una maana sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tualiju iltihaba wa tadakhuma alborostat, lakini mchaichai biidhnillah subhanahu wa ta'ala una nafasi bora ya kutibia infectioni, lakini kadhalika na hata uvimbe katika sehemu ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kuna idatul maadini wa idatul vitaminat, kuna maadini ya aina mbalimbali na ndani yake kuna vitamin za aina mbali, na kuna vitu vingi sana. Kuna zile folofainaidat zinapatikana humu, lakini kadhalika kuna vitu vingi sana vinapatikana katika mchaichai. Sio muda wake wa kuchambua hicho kimoja kimoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika mashekh zetu akatuambia taqi min alisabati bisirtanati wal awram mathal awramu lmaida, na wakatuambia lau kama mtu atatumia mchaichai una nafasi bora ya kumlinda kutokana na aina ya kansa za aina mbalimbali. Manake mchaichai pamoja kwamba ni dawa, lakini pia ni kinga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal aurami, na hata uvimbe wa aina kadha wa kadha. Yani mchaichai ni mujarab sana katika kuondosha kansa pamoja na uvimbe wa aina kadha wa kadha. Mathalu auramil maida, mfano uvimbe katika sehemu ya tumbo la chakula, hii inaondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini sasa unafanywaje mchaichai? Hapa kuna njia mbili za msingi za kufanya mchaichai. Njia ya kwanza ni ule mchaichai ulio baridi, utwange upate yale maji maji yake, yani kama unatengeneza juisi ya mchaichai, alafu ichuje vizuri, kunywa ile ikiwa mbichi ni nzuri sana. La umeshindwa, basi chukua yale majani ya mchaichai, pika kama unavyopika chai, usiweke majani, ibaki yenyewe tu mchaichai na hiyo Basi kadhalika kunywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jiwekee utaratibu, asubuhi unapata kikombe kimoja na jioni unapata kikombe kimoja yaumian kwa siku Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni mujarabu sana kwa ajili ya kutibia maradhi ya prostate, lakini utakuwa imara pale nyumbani, lakini kadhalika utaona mwili unakuwa vizuri, kwa sababu inafanya mambo mengi sana. Wenye maradhi ya mioyo, yale milipuko ya mioyo mara kwa mara, hii inafanya ujue. Lakini kuna wale watu wana tarakumu asumum, sumu zimejazana mwilini, hii inafanya vizuri sana. Kuna wale watu wana maradhi ya ini, hii inafanya vizuri sana, na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa nikwambieni insha Allah, kwa yeyote yule ambaye anasumbuliwa na maradhi ya tezi dume, basi dawa zetu ni kama unavyoziona, ni mujarabu sana hizi dawa kwa ajili ya kutibia maradhi ya prostate. Wewe ambaye tezi imevimba, lakini wewe ambaye una infection katika tezi, lakini wewe ambaye una kansa ya tezi dume kiasi ambacho unajiona hali yako si nzuri, mkojo unatoka kwa tabu, kwa maumivu, au unakupita bila mwenyewe kujitambua, dawa hizi ni mujarabu sana biidhnillah. Na msemi mmoja anasema, la tasali tabiba ani dawai fasalil mujarraba. Siku zote usimuulize daktari dawa yako inafanyaje. Fasalil mujarrab, uliza iliyofanyiwa majaribio na tija yake imekuwaje. Hizi ni mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jitahidi sana uzipate, na dozi ni chupa 10 zinatumika ndani ya masiku 30. Kheri itakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndo chachu ya sisi kuyajua haya. Kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Atibbul Badilu wa Mujizatul Istishfa, kilichoandikwa na bwana mkubwa Dr. Majda Muhammad Shahawa, kikahakikiwa na Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi. Huyu ni khabirul a'shab, ni mtaalamu ambaye anashughulika katika maabara zinazotafiti mimea na vyakula kwa ajili ya kusuluhu matatizo ya binadamu biidhnillah. Na haya ni maagizo ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu zangu, suluhisho limeshapatikana kwa wale wote wenye maradhi ya tezi dume. Dawa ni hii hapa. Hii dawa ndiyo suluhisho pekee. Inapatikana kwa Shekhe Yusuf Diwani ambaye ofisi zake zipo Mbagala Kizuiani, karibu na barabara inayoelekea jeshini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba
0712316222 au 0756634277.
Au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Tezi dume inatibika.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.